Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. CARRYMASTORY kwa upande wake ameweza pia kutia neno kuhusiana na Haji Manara na Zailisa kuachana. CARRYMASTORY bwana, yeye kilio chake kipo kwa mabosi. Kilio chake kipo kwa mabosi wa Haji Manara. CARRYMASTORY anasema Haji Manara ni mtu wa kuoa mara kwa mara na kuwatambulisha wake zake kwa mabosi zake ambao wanafanya nao biashara. Sasa CARRYMASTORY yeye kilio chake ni kwamba Haji Manara anapoachana na hawa wanawake zake ambao kila mwaka anawatambulisha kwa mabosi zake, hivyo mabosi zake alafu na kuanza kuchambana nao kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo ilitokea kwa Rushaina na Haji Manara kuchambana kweli kweli, kuvuana nguo. Sasa hivi kwa Zailisa na Haji Manara kuchambana kweli kweli, kuvuana nguo. Sasa CARRYMASTORY anasema mabosi zake ambao Haji Manara anafanya nao kazi wanamchukuliaje? Wanamuona ni mtu wa aina gani? Wanamuona huyu ni mtu yukoje? Anasema nimewaza tu hapa hivi, Haji Manara hao mabosi anao watambulisha wake zake kila mwaka wakiachana na kuanza kuchambana mitandaoni kama jana hivi, waga wanamchukuliaje? Huyu akasema kwamba shoga yangu andaa nida, choma vipedo, oga, zamu yako sasa kwa Haji Manara. CARRYMASTORY. Huyu akasema kwamba wanamchukulia kama Khadija Kopa wa kiume, anapoteza brandi yake sasa hivi. Msijali Manara ataoa kila mtu. Anasema kwamba wewe kuwa mweupe tu. Akasema kwamba asioe maarufu tena, Manara aoe dada yangu Shishi Baby. Ogopa sana mwanaume anakusimanga eti nimekununulia nguo. Kila mwanamke kwake ni mbaya, mnyanyasaji sana, anajificha kivuli cha kuonewa na kutesewa watoto. Hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu za anasema wanasimba wote kunyweni soda na kuja kulipa. Anasema arudie first wife aombe radhi, hata mwanamke aombe kwamba hata mwanamke aombe raka sikisiti ataishia kuoa. Kamdomo koma. Ana maana gani huyu? Anasema Manara hana mshipa wa aibu. Imagine na mnafiki, kwamba imagine na mnafiki, imagine mtu kama Simba na kwenda Yanga na klipu nyingi zipo mitandaoni za kukashifu Yanga, lakini aibu hana kabisa, haoni.